Na mwingine inafanya ya kwamba ufundishike sasa.
Just not the gathering with another person. It makes you being taught again.
Kuna watu ambao siku ambayo Petro amesimama na kupata hiyo mafundisho yake ya kwanza, walitoka ndani ya manyumba zao na wakaona ya kwamba tutabaki hapa.
There are other people there. The day that Peter stood and he gave up the first teachings, they left their homes and they saw that we are going to stay here.
Bwana asifiwe sana.
May God be praised.
Wakaona ya kwamba ni mzuri sana kukuwa tu na wengine.
And this is a little bit better to be with other people.
Ndipo Daudi akasema ndani ya kitabu cha Zaburi ya kwamba ni vema sana wakati, ni vema na ya kupendeza
That's where David said that it's really beautiful and good when people sit together in one.
wakati watu wanakaa pamoja kwa umoja. Bwana asifiwe sana.
It's the Holy Spirit.
Mahali ambapo mimi na wewe tunakusanyika, Roho Mtakatifu naye iko hapo.
Where me and you, we are gathering, the Holy Spirit is right there.
Ni hapo ndipo upako unaonekana.
That's why we see power.
Unajisikia kwamba haujali hata tena kurudi huko.
And you feel like you do not want to go back again.
Na wakati uko mwenyewe unajisikia kwamba nguvu zinakupunguka.
And when you are alone, you feel that you do not have enough strength.
Sababu katika ushirika muna nini?
Only because in the gathering, what do we have?
Oh. Katika ushirika muna nini?
In the gathering, what do we have?
Muna nguvu.
There is strength, power.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wakati unakuwa mtu wa kujitosha tosha,
When you be a person who takes out themselves,
kajambo kidogo kamepitikana kanisani, oh, na mimi nabiacha yangu.
a little situation happening in the church, and you say, I'm leaving it.
Kule mahali unaenda maanguko itakufuata kule.
There's no place you go. The place you go, you have problems.
Usiachane na ushirika.
Do not leave the gathering.
Usiache pale ambapo Mungu amekutia na wengine.
Do not leave a place where people place you with another.
Shetani atakukuta huko.
Satan will find you there.
Come on.
Wakati mume na mke wanaachana,
When the husband and the wife separate, a problem is right there.
shida imeingia. Kama haiko mume, mke shida inampata.
If it's not the husband, the wife, the problem follows.
Wakati watoto hata wanatoka manyumbani kuachana na wazazi wao, ni vigumu sana hao watoto kuendelea huko.
When the children leave their home to leave their parents, it's really hard for them to go farther.
Sijaonaka mtoto ambaye ameendelea, ambaye ametoka katika hali ya rebellion ndani ya nyumba yake.
I never see a child that they go out of their house.
Mungu anapenda wakati tuko pamoja hapo.
God wants us a time when we are there.
Ni hapo ndipo nguvu zetu ziko.
That's where our powers are found.
Tunamuomba Mungu pamoja, tunatengeneza maisha yetu pamoja, na tunafanya kazi ya Mungu pamoja, na Roho Mtakatifu anashuka hapo.
And we pray God together. And we arrange our lives together. And we do the work of God together. And the Holy Spirit comes.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Jambo la tatu, naenda kwa haraka.
The third,
Na katika kuvunja mkate na kuomba.
Katika kuvunja mkate, tuko kwanza hapo.
we are right there breaking the bread.
Kumega mkate.
Breaking the bread.
Hiyo ndio inaitwa meza ya Bwana.
That's why it's called the Holy Communion.
Wakati meza ya Bwana imekosa
When the Holy Communion is missing in the church,
ndani ya kanisa, hiyo kanisa haina nguvu.
the church got no powers.
Kama kanisa lako nyinyi hamsherehekee meza ya Bwana,
If in your church you have not the Holy Communion table, you have a huge problem.
mna shida kubwa. Yesu akawaambia wanafunzi hivi, fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Jesus taught his disciples, do this in my remembrance.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hauwezi kukumbuka Mungu ama kukumbuka Yesu katika maombi.
You will not remember God or remember Jesus Christ in your prayers. No.
Unielewe vizuri.
Understand me here.
Yesu akasema ya kwamba mnapofanya hivi ndio nitajua ya kwamba umenikumbuka.
Jesus said that when you do like this, that's when I will remember that you do remember me. I will know you remember me.
Kwa wale vijana ambao wamefika katika hii miji,
For all teenagers that came or the youth people came in this country,
wametoka Afrika, wameacha wafiance huko.
they came from Africa and they left all their fiancés there.
Na wakati wamefika hapa,
And when they are here,
nakutana fiance anamwambia, "Chérie, niko nakukumbuka."
you find that I really do miss you.
Na chérie yake anapenda, okay, unioneshe kama unanikumbuka.
And the other one say, show me if you really do miss me.
Kama ni kutelefoni, anatafuta kale kakitu mwaka hat karede hivi.
If it's on the phone, they found their heart sticker and they send me.
Ale anamtumia. Unaona mimi nakupenda sana.
You see, I really do love you.
Akishamtumia kale, chérie yake huku naye anamtumia kengine.
And when they send the sticker, and they also send the other sticker, or they make a big message and they send them.
Au anafanya kimessage moja hivi, anamtumia. Yesu hakusema hivyo.
Jesus never said like that.
Ya Yesu ni ya modeli ingine.
For Jesus is another type.
Yesu hakuwaambia eti mnaponikumbuka mpande milimani mwende muombe.
He never told them that whenever you remember me, go on the mountain, go and pray.
Useme sana Yesu, nakuhitaji, nakukumbuka, yaani ningelikuwa hata hapa.
Say loud, Jesus, I need you. I remember you.
Hapana.
No.
Yesu
Jesus,
anapenda kwa hali yako jinsi tu ulivyo pale, fanya ushirika ama fanya hiyo Holy Communion.
He wants you in your own way, just the way you are. Do the gathering or do the Holy Communion.
Sijui kama inaeleweka. Yaani hauna haja ya kumwambia eti nakukumbuka.
I don't know. You do not need to tell him that I remember you.
Yesu akasema tu, ya kwamba mimi nita make sure ya kwamba unanikumbuka wakati unafanyaka hii jambo.
Jesus said that me, I shall make sure you remember me when you do these type of things.
Bwana tusaidie sana. Mtu wakati anajua ya kwamba anakumbukiwaka,
When a person knows that they are being remembered,
anajua ya kwamba anapendwa.
they know that they are loved.
Yaani kwa kukumbuka
For you to remember
ni kufanya kile ambacho
is for you to do that that he told you that you should do it.
alikuambiaka itakuwa nafanya vile. Ndio maana wa vijana labda ambao wangelikuwa hapa, na kama uko na mchumba huko Afrika ama mahali pengine,
That's why for those youth who are here, and if you have a wife in Africa or husband,
kwa kuomba proof ya kwamba anakukumbuka,
for you to ask for the proof that they do remember you,
usimwambie uko unanitumia ma message, usinitumie mapicha, usinitumie hata magift.
don't tell them that send me the message. Don't send me the picture. Or don't send me gifts.
Ukuwe tu mwaminifu kubile vyenye tulipangana na wewe.
Just be true to the things that we have together.
Ukikutana na shida ya maanguko, kumbuka ya kwamba kuna agano umeshafanya na mimi, ukasema kwamba sitawezaka kukutrairi hata siku moja.
If you have the problem for you falling down, remember that you had a promise together with me. And you said, I will never betray you.
Asante sana.
Thank you.
Ukumbuke tu ya kwamba hapana, nilishaka agana na mtu mwingine, hii jambo sitaifanya.
Just remember that no, I already had a promise with another person that I shall not do this.
Na hiyo jambo utaifanya huko, itakufikia tu kwa siri.
And that it will come by secret.
Hauna hata haja ya kumwambia unaona sheria, niko mshida hii masiku.
You do not need to tell him, babe, I have a problem these days.
Sasa uniambie nifanye nini?
Just tell me what shall I do. No, no, it's not there.
Haiko. Wewe tu unajua shida ikikuja, mbona sheria yangu ashaka niambia hivi.
You know if there's a problem. My fiance told me this.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Meza ya Bwana ni kuweza kurenew agano wewe na Mungu, wewe na Kristo Yesu.
The Holy Communion is for you to renew the covenant together with God. You and Jesus Christ.
Haleluya. Hiyo ndiyo shabaha ya meza ya Bwana.
That's the only reason for the Holy Communion.
Una renew covenant yako na Kristo Yesu.
You renew your own covenant together with Jesus Christ.
Unakumbuka ya kwamba alinifia msalabani, akamwaga damu yake juu yangu, sikufanya lolote, na ananiandalia makao.
You remember that he died on the cross. His blood was poured down for me. I never did anything. But he prepared for me.
Neno la Mungu linasema ndani ya Yohana sura yake ya 14 hapo, eti anatuandalia makao ili mahali alipo na sisi tuwe pale.
The word of God says in John, in chapter 14, that he makes us a place that where he is, that we should be there.
Mchumba wako yuko mahali fulani, naye yuko na kuandalia.
Your husband is somewhere, and they are preparing.
Labda uko hapo, uko nafanya madossier, uko nafanya sijue kitu gani, ili ufanye hiyo reunification pamoja na huyo mchumba wako, pamoja na huyo mpenzi wako, na yeye iko huko anajua ya kwamba mchumba wangu iko huko, iko naniandalia.
Maybe you are there doing your own project, doing something in secret, so that you should have a thing together with the fiancé or your partner. And they are also there, knowing that my partner is right there preparing.
Yaani yeye anajua tu kitu gani mliaganaka pamoja, na iko najikaza sana asiweze ku betray.
And they know the promise you have together. And they're trying really hard. Let him not betray me.
Bwana tusaidie sana. Wakati unafanya meza ya Bwana, usikuwa tunaifanya saa vile jambo moja hivi ya kawaida kikanisani.
When you do the Holy Communion table, do not do it like a normal thing in the church.
Ndio maana katika kanisa mimi ambalo ninachunga,
That's why in the church, me as I got it,
tunafanyaka meza ya Bwana saa yote tunapenda.
we do the Holy Communion table anytime.
Sababu Yesu hakusema ya kwamba mtakuwa nanikumbuka mara moja kwa mwezi.
Because Jesus never said, remember me once a month. No.
Nimeingia ndani ya kanisa zingine ambao wanafanya meza ya Bwana mara moja kwa mwaka.
I entered in one church. They do the Holy Communion table once a year.
Kuna kanisa zingine ambazo hawafanyiki meza ya Bwana.
Other churches, they don't have the Holy Communion table.
Kuna kanisa zingine ambazo ambao sasa wametushinda.
Other churches, that they are even wider than us.
Kuna wale ambao wametushinda sisi ambao tunajiita ambao tuko wa Protestant, wametushinda.
They are even better than us. That we call ourselves Protestants, they are better than us.
Kila wakati wanapokusanyika, kila ibada wanapasha kumega mkate.
Every time when they gather, every service, they have to divide the bread.
Kwa pamoja wanamega mkate.
Are we together? They have to divide the bread.
Bwana tusaidie sana. Yaani kila wakati wote, hata sahihi pastor, ingelikuwa mambo yote iliandaliwa, tungelisema acha tumege na mkate wetu, tusherekee na meza ya Bwana, sababu tunakumbuka Yesu Kristo.
Every single time, Pastor, if everything was prepared, we could even say, let us divide the bread. Let us share the Holy Communion table. Only because we remember Jesus Christ.
Turenew tena covenant yetu na Yesu Kristo.
Let us renew our covenant together with Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana. Jambo la pili, maana ya pili ya kumega mkate
The two meaning for you to divide the bread is for you to divide the bread.
ni kumega tu mkate. Amen. Mimi naeleweka? Maana ya pili ya kumega mkate ni kumega mkate.
Another way of breaking the bread is for you to divide the bread.
Unaelewa? Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Maana ya pili ya meza ya Bwana
The second also way to divide the Holy Communion table is for you to go out on the table, at the table.
ni kwenda mezani.
Kanisa ambalo wanaona kama vile iko tabu.
There are churches that they see like it's a sin.
Tabu. Unajua tabu ni nini? Yaani jambo ambalo sio nzuri, iko like a shame.
That is not really good.
Kama mchungaji anasema mnajua, tulete chakula, tutumie chakula pamoja. Chakula tu, chakula hii ya mwili.
Food like regular food.
Bwana tusaidie sana. Hizi picha nne zilikuwa ndani ya kanisa la kwanza.
These four pictures, they were in the first church.
Walikuwa wanatumia hata chakula pamoja.
They even ate the food together.
Wakati nimefundisha hii mafundisho ndani ya kanisa letu, watumishi wakasema, sasa pastor, unaona namna gani?
And when I talked about these teachings in our church, last preacher said, Pastor, how do you look at it?
Every Sunday sisi kanisani kwetu
Every single Sunday at our church,
hatutumiake chakula manyumbani.
we don't normally eat at home.
Tunakuliaka kanisani.
We always eat at church.
Every Sunday.
Every single Sunday.
Yaani ndio siku tunasema hii ni siku ya kutumia chakula pamoja.
That's the day we say that we need to eat together.